Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, katika maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza sana ni kwa nini binadamu amekuwa na uwezo wa kuishi katika sayari ya dunia na kutokuwa na uwezo wa kuishi katika sayari zilizopo katika mfumo wetu wa jua. Na hii leo ninaenda kukupa majibu na kuweza kufahamu ni kwa jinsi gani ambavyo mtu au binadamu atakuwa na uwezo wa kuishi katika sayari zingine kwa dakika chache na sekunde kadhaa. Lakini katika dunia imekuwa ndo sehemu pekee ambayo binadamu ameweza kuishi bila kutumia kitu chochote. Kabla ya kuanza kipindi chetu, tafadhali naomba bonyeza subscribe katika chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online, maneno mekundu kwenye video hapo utabonyeza subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele mpaka iwe kimasikio mawili. Hapo utakuwa umekwisha kujiunga pamoja na sisi na utakuwa unapata update ya video zetu zote ambazo tunakuja kukuelekeza kuhusiana na sayansi, habari ya anga, na pia utaenda kufahamu yote haya kupitia lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Na sasa nikukaribishe tuweze kuanza kipindi chetu rasmi, ikiwa leo tunajadili kuhusiana na swala ambalo linahusu ni kwa muda gani binadamu atakuwa na uwezo wa kuishi katika sayari nyingine zilizopo katika mfumo wetu wa jua. Kama tunavyofahamu, dunia tumekuwa tuna uwezo wa kuishi katika dunia kwa sababu dunia imekuwa ni sayari ambayo ina uwezo wa kutupatia hewa ya oxygen, na pia dunia ndio sayari pekee ambayo inaruhusu viumbe hai kuwepo kutokana na kwamba imeweza kubalance katika upande wa joto na katika upande wa baridi. Na pia ni dunia ambayo inaruhusu viumbe hai wa majini kuishi na pia viumbe hai waliopo katika anga kuweza kuishi. Katika swali letu ambalo liliulizwa ni kwa namna gani binadamu atakuwa na uwezo wa kuishi katika sayari nyingine katika mfumo wetu wa jua. Nini njia ambayo tungetumia kama jaribio la akili tu kuhakikisha jinsi maisha yangepatikana kwa mwanadamu ambaye bila aina yoyote ya ulinzi wa kuweza kujikinga yeye mwenyewe angeweza kujikuta ametua katika uso wa sayari nyingine tofauti na dunia, sayari ambazo ziko katika mfumo wetu wa jua. Lakini jaribio hilo haliwezi kuwa vinginevyo kuliko kutumia akili tu na namna ya utafiti wa kuweza kugundua mambo haya kwa jinsi yanavyotokea. Kwa kuwa hata mtu mmoja akijaribu kuisogelea sayari mojawapo zilizopo katika mfumo wetu wa jua, kwa kuisogelea kwa ukaribu tu, mara hiyo mtu huyo atakuwa na bahati kwa kuwa ataishi kwa muda mdogo sana, kwa kuwa haiwezekani kutaka kujua nini kitakachoendelea katika sayari hiyo aliyotua, kwa kuwa atakuwa hana uwezo wa kuweza kupumua. Katika sayari zote zinazoonekana, sayari hizo huwa zinakuwa na utofauti kidogo kulinganisha na sayari ya dunia katika mfumo wetu wa jua, kwa sababu binadamu hana uwezo wa kuishi katika sayari zilizobakia kama anavyoishi katika dunia. Hii inatokana na kuwa gesi za vacuum na carbon zilizopo katika sayari hizo, ambavyo binadamu akitua katika sayari hizo basi anakuwa na muda mfupi wa kuishi. Muda huo unaweza kukadiriwa kuwa ni sekunde, na hata asijue au kuhisi maumivu wakati anapoteza maisha atakapotua katika sayari hizo. Hii ni kutokana na kukauka maji mwilini kwa ukosefu wa gesi ya oxygen, na pia kuweka shinikizo la damu katika mwili wake, na hivyo kupoteza nguvu na mishipa ya damu kusukuma damu katika moyo kwa wakati, hivyo kusababisha moyo kusimama kwa ghafla na hivyo kusababisha kifo chake. Kutokana na hayo, binadamu atapoteza nguvu na uwezo wa kuhimili Hali ya hewa iliyopo katika sayari zilizo tofauti na dunia yetu. Na sasa tuanze kuangalia sayari moja baada ya nyingine. Venus ni sayari ya upendo, tofauti na Zebaki. Pia kuna shinikizo la hewa anga ya juu ya Venus. Hata hivyo, maisha katika sayari ya Venus hakuna binadamu atakayeweza kutua na atakuwa hai kwa sekunde moja tu. Zebaki pia ni sawa na Venus, lakini hii inaonekana kuwa na joto kubwa sana ambalo binadamu akitua tu katika uso wa sayari hii ya Venus ya Zebaki. Katika sayari hii inaonekana kuwa joto kuwa kubwa sana ambalo binadamu akitua tu katika sayari hii atapoteza maisha kwa sekunde moja tu, sawa na yale ambayo inaweza kupimwa katika bahari ya kina kirefu. Hewa hiyo ambayo huwa inakuwa ni nzito na yenye carbon ambayo haitaruhusu aweze kupumua hata mara moja. Sayari ya Mars ni sayari ambayo iko karibu sana na dunia. Ni sayari ambayo wanaifananisha na dunia, ni sayari pacha sawa sawa na dunia, lakini bado haina uhai kwa kuwa nayo ipo katika sayari ambazo zina upungufu wa hewa ya oxygen. Sayari hii ya Mars ni sayari inayopendeza sana na inayofanana na dunia, lakini sayari hii ina hewa nzito na ambayo haina oxygen. Pia ina jangwa kubwa sana ambalo linafanya sayari hiyo kuwa na hewa nzito pia. Inajulikana kama sayari pacha ya dunia. Hali ya hewa ya uso ni ya uongo kabisa kwa muonekano inaonekana. Pia Mars ni yenye baridi sana na hewa ya oxygen ni kidogo sana ambayo inaruhusu binadamu kupata uhai kwa sekunde 30 tu atakapotua katika uso wa sayari ya Mars. Sayari ya Jupiter, mfalme wa gesi kubwa. Jupiter ni kweli ina gesi nyingi sana na kila aina ya gesi mbaya zilizounganika katika sayari hiyo, katika uso wake, katika wingu lake, na pia ni mpira wa gesi. Kwa hiyo hakuna kitu cha kutua katika uso wake. Ikiwa mtu angekupeleka kwa kasi ya mwelekeo sahihi kutoka katika hat ya spaceship, ungeanza tu kuanguka katika kitu chochote. Saturn, Uranus pamoja na Neptune, matokeo yake yote ni sawa na sayari hiyo ya Jupiter, kwa sababu Jupiter ndio inayoproduce hewa nyingi ambazo huwa zinapita kuelekea katika sayari hizo zingine. Kwa pamoja, majianti haya ya gesi ya sayari huwa inakuwa na gesi mbaya ambazo hizo haziruhusu mtu hata kwa sekunde moja kuweza kutua katika sayari hiyo. Hivyo kwa sayari zote hizo hakuna maisha kwa binadamu. Binadamu akifika katika sayari hizo, atafika katika sayari hizo atapoteza maisha kwa haraka sana bila kujitambua kwa sekunde chache. Katika mwezi ambao tunauita satellite ya sayari zetu, mwezi huu tunauita Titans, mwezi wa Zohari kutoka kwa mtazamo wa jaribio letu la mwanzo, mwezi ambao uliweza kupeleka vyombo vya kisayansi vikatua pale, mwezi ambao uliweza kupokea satellite iliyoweza kusimama na kuweza kusoma sayari za Jupiter, Saturn, Venus katika mwelekeo wa mbali. Lakini mwezi huu wenyewe unaonekana vizuri sana, lakini ni mwezi ambao una hali ya hewa ambayo ni mbaya na ambayo haiwezi kuruhusu maisha katika uso wa binadamu. Hivyo binadamu akitaka kuelekea katika sayari hizi, basi ni lazima awe amevaa mitungi ya gesi ambayo imebeba oxygen itakayomsaidia kuweza kutembea na kufanya uchunguzi katika sayari hizo na kuweza kuondoka. Hivyo tuweze kufahamu kwamba sayari iliyopo tofauti na dunia tu, dunia ndiyo inayoruhusu uhai wa kuweza kupumua, Kwa sababu dunia ina oxygen. Lakini sayari zingine zilizobaki katika mfumo wetu wa jua haziruhusu maisha ya binadamu. Tumeona maisha ambayo yanaweza kukaa kwa muda mrefu katika sayari ya Mars, ambayo mtu ataweza kusimama katika uso huo kwa sekunde 30 tu. Zingine zote ni sekunde moja moja moja. Na katika Jupiter na sayari zingine zenye gesi kubwa, sayari hizi hazitamruhusu mtu hata kwa sekunde moja, kwa sababu atakaposogelea tu anaweza kufa hapo hapo. Endelea kubaki pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online, tutakuletea updates zote zinazohusiana na sayansi, teknolojia kupitia hapa hapa kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili, na mimi nikiwa wako mwandaaji na mtayarishaji naitwa Ezra Robert. Naomba tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Nikuage tena nikwambie bye bye. Kumbuka kusubscribe, share katika linki hii kwa marafiki na bonyeza alama ya like na comment. Tuuliza maswali yote unayokuwa unahitaji au kipindi chochote ambacho ungeweza kutaka kiweze kurushwa katika chaneli yetu hii ya Fahamu Zaidi Online.